Asante, asante. Naomba tukae, tuwe watulivu, tumsikilize kiongozi wetu.
Tamasha la Kizimkazi oye! Nawashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu yetu Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu kaka yetu Mizengo Pinda, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais Zanzibar kaka yetu Mheshimiwa Othman Masoud Othman, tambue uwepo pia wa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Comrade Abdulrahman Kinana, waheshimiwa maspika, kama Kiswahili kinakwenda lakini tumekizoea maspika, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson, na ndugu yetu Spika wa Baraza la Wawakilishi Bwana Zuberi, Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid. Tambue pia uwepo wa mwenyekiti wa tamasha la Kizimkazi Maalim Mahfudhi, lakini pia wenza wa viongozi na wanamilenium wote mliokuja kwenye tamasha hili. Lakini pia nitambue uwepo wa waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri mliopo hapa kutoka SMT na SMZ. Tambue uwepo wa makatibu wakuu viongozi Balozi Moses Kusiluka na Injinia Zena Saidi. Lakini pia Mheshimiwa mkuu wa mkoa huu wa Kusini Mheshimiwa Rashid Hadidi Rashid na wakuu wa mikoa wote waliopo pamoja nasi, waheshimiwa wabunge na waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, waheshimiwa wakuu wa wilaya zote mliopo hapa, waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa wote mlioko hapa, na ndugu zangu wenye viti wa mikoa wa Chama cha Mapinduzi wa Tanzania yote wako pamoja nami hapa. Makatibu wakuu, samahani nimewasahau wajumbe wa kamati kuu mlioko hapa pamoja na wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa mlioko nasi hapa, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu mliopo, viongozi wa mashirika na taasisi mbalimbali mliohudhuria tamasha hili, viongozi wa mashirikisho ya michezo, meona wakuu wa TFF na wengine tunao pamoja hapa, viongozi wa dini mliopo pamoja nasi hapa, na hapa shukrani zangu maalum kwa Dr. Malasusa, mkuu wa kanisa la KKKT mpya, na pongezi zangu nyingi sana kwa kuchaguliwa kuwa mkuu wa kanisa hili, lakini pia kwa Dr. Shaw ambaye ndiyo ameacha na kwa sasa ni mkuu wa kanda ya kaskazini wa kanisa hili. Nawashukuru sana kwa kutunga mkono hapa. Mwenyekiti wa machifu dadangu Antonia Sanga, wageni waalikwa wenzangu, wanahabari na wananchi wote mliopo, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sijasikia mchana umekuwa mkubwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, naomba nami niungane na wengine walionitangulia kusema kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia leo kuweza kukutana hapa katika tamasha la saba la Kizimkazi. Ndugu zangu, tamasha hili la Kizimkazi la Wanakusini na leo limepata sifa mpya la Watanzania. Madhumuni yake makubwa ni kujitathmini na kujipanga kimkakati kwa ajili ya maendeleo ya wilaya yetu ya Kusini. Na kila mwaka tumekuwa tukifanya maboresho kuhusiana na tamasha hili, na leo kama mnavyoona sherehe zimefana sana. Na kwa kweli sherehe hizi zimekwenda kwa wiki nzima. Kwa hiyo nawashukuru wote. Zangu mimi ndugu zangu ni shukurani sana kwa wote waliohusika katika kulifanikisha tamasha hili. Kwanza kabisa Nishukuru shukrani za dhati kwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kuunga mkono na kuweka mazingira wezeshi ya kufanyika kwa tamasha hili. Shukrani za pekee ni kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutufungulia tamasha letu tarehe 26 mwezi huu na kuweka jiwe la msingi katika mradi wa hospitali ya kipekee pale Kizimkazi Zanzibar. Tunamshukuru sana. Pamoja naye naomba sana niwashukuru kwa kipekee mkuu wa mkoa huu wa Kusini Unguja pamoja na uongozi wa wilaya, lakini pia uongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa na wilaya kwa kusimamia na kuratibu vyema tamasha hili. Lakini pamoja nao ni shukuru wote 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 waliohusika katika kuliendeleza tamasha hili. Tamasha hili pia limehudhuriwa na watu kadhaa kutoka hapa Zanzibar, lakini na vile vile kutoka Tanzania bara. Hapa kuna viongozi wa vyama vya siasa, lakini pia viongozi wa serikali kutoka Tanzania bara, lakini na hapa Zanzibar. Kuna viongozi wa dini kama nilivyowatambulisha, lakini pia kuna vikundi vya burudani mbalimbali kutoka pande zote mbili za Muungano, na nasema asanteni sana. Lakini pamoja nao kuna maonyesho, waliokuja kwenye maonyesho na wenyewe nawashukuru kwa kulifanikisha tamasha hili. Lakini ndugu zangu, niseme kwa ujumla, nimefurahishwa na hatua ya kamati ya tamasha la Kizimkazi pamoja na kamati ya uratibu wa mkoa na wilaya ya Kusini Unguja kwa kushirikiana na chama kwa kutekeleza kwa vitendo agizo langu nililolitoa mwaka jana la kutaka tamasha hili liwe linafanyika kwa mzunguko ndani ya wilaya ya Kusini, na leo tuko vizuri hapa Paje kwa mara ya kwanza. Ndugu zangu, tamasha hili linafanyika nje ya Kizimkazi hapa Paje katika viwanja vya Kashangae. Nataka kuambia wanapaje, hongereni sana kwa kupokea na kufanya maandalizi mazuri. Lakini pamoja na shukrani hizo, nipongeze sana wafanyakazi wa ofisi za rais zote mbili, SMT na SMZ, kwa ushirikiano wao na kusimamia uratibu na kufanikisha vyema tamasha hili. Na kama walivyosema wengine, shukrani za kipekee kwa Madam Felista na ndugu yetu Magoti. Wao wameamua kuwa wanakijiji huku, wamekaa huku na kuhakikisha mambo yote yanakwenda vizuri. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, tamasha la mwaka huu limebeba kauli mbiu inayosema tuwalinde kimaadili watoto wetu kwa maslahi ya taifa. Hii ni kauli mbiu muafaka kabisa, kwani tusipowalinda watoto wetu taifa litakosa uendelevu. Na tukitaka kudumisha utamaduni, mila na desturi zetu, hatuna budi kuhakikisha tamaduni na mila hizo zinarithishwa kwa watoto wetu. Na muhimu zaidi, tunatakiwa kuhakikisha watoto wetu wanafundishwa na kukua katika maadili mema ili tuwe na taifa lenye nidhamu na uwajibikaji. Kwa maneno mengine, msingi wa taifa lolote unaanza kwa watoto. Katika kufanya hivyo, ndani ya tamasha hili tumezingatia mambo kadhaa ambayo tunaona ni vyema yakarithishwa kwa watoto wetu. La kwanza ni lugha yetu ya Kiswahili. Ni vyema tukarithisha kwa watoto wetu, na ndani ya tamasha hili kuna shughuli kadhaa zilifanyika kuhakikisha watoto wetu wanakuwa na lugha njema. Lakini la pili, kwenye tamasha hili huwa kuna siku ya vyakula vya kusini vya huku tuliko, na hii ni kuonesha watoto wetu, kwa sababu baadhi ya vyakula hivyo vimeanza kutoweka. Leo ukipika makopa ndani ya nyumba, wajukuu hawajui ni makopa, wanasema ni mhogo mbovu. Mama leo kumepikwa, bibi leo kumepikwa mhogo mbovu.
Lakini kumbe ni chakula mahsusi kwa huku kwetu kusini, pamoja na vyakula vingine na vingine na vingine. Lakini jengine tunalotaka kuwarithisha watoto ni kazi zetu za kiuchumi za wilaya ya Kusini. Na tamasha hili katika maonyesho tunaonesha shughuli kadhaa zinazofanyika ndani ya mkoa wa Kusini na tunataka watoto wetu wadhirithi. Lakini katika hilo kuna tamaduni za ngoma na tamaduni nyingine ambazo mmeziona watoto wetu wanaweza wakarithi. Sasa katika shughuli zetu, jana tulipofungua usiku wa Samia, usiku wa sanaa, kuna ngoma tumeziona hapa, lakini ngoma moja iliyonifurahisha sana ni ile iliyotoka Mwanza ambayo ina watoto mpaka wa miaka 4 sijui 5, na wanapiga ngoma na wanacheza vizuri, lakini mbali ya hivyo na shule inaendelea. Ile ni kurithisha watoto wetu tamaduni zetu. Lakini pia shughuli nyingine inayofana sana ndani ya tamasha hili ni resi za ngalawa. Ngalawa ndio vyombo ambavyo kusini huku wanatumia katika shughuli za uvuvi. Kwa tuna tabia ya kuwashindanisha wavuvi kila mwaka kupitia ngalawa zao, na watoto wetu wanaona baba zao na babu zao wanachokifanya na wenyewe wanaingia katika hayo. Kuna mambo kadhaa yanayofanyika ili kurithisha tamaduni zetu kwa watoto wetu. Ndugu zangu, katika tamasha hili kama nilivyosema, jinsi tamasha linavyokuwa ndivyo shughuli za kiuchumi na kijamii zinavyokuwa. Katika tamasha hili la mwaka huu, kama ilivyoelezwa, tumeweka mawe ya msingi na kuzindua miradi kadhaa kama hivi ifuatavyo. Katika sekta ya elimu tumeweza kuzindua skuli ya Kizimkazi msingi, ambayo kwa kweli skuli ile imejengwa mwaka 1910, ina umri wa miaka 100 na ilifanyiwa marekebisho hapo katikati, ukarabati, lakini mara hii TASAF wamejitolea kuifanyia ukarabati yote, na tunashukuru sana kwa kazi kubwa iliyofanywa na TASAF. Lakini mbali na skuli ya msingi, TASAF wameweza pia kukarabati holi la mitihani kwa ajili ya wanafunzi wetu wa shule ile ya sekondari ya Kizimkazi. Lakini pamoja nao, ndani ya eneo lile lile kuna shule nzuri ya maandalizi iliyojengwa mwaka jana na benki ya NBC, na yenyewe nayo imeng'arishwa na iko katika hali nzuri. Lakini pia kwenye elimu hiyo hiyo tumefungua madarasa 11 ambayo kama nilivyosema yamefanyiwa marekebisho na TASAF ndani ya shule ile ya msingi Kizimkazi. Kwa hiyo kwa ukongwe ule wa shule ile ambayo imejengwa 2010, leo shule ile imesimama kama mpya kabisa. Tunawashukuru sana TASAF. Lakini katika kijiji cha Muyuni na kwenyewe kuna madarasa 6 ambayo yamefanyiwa ukarabati mkubwa na Benki ya Watu wa Zanzibar. Tunawashukuru sana Benki ya Watu wa Zanzibar. Lakini pia kumejengwa holi la mitihani pale Muyuni Sekondari ambao ni mchango wa Benki ya Azania. Tunawashukuru sana Azania. Lakini vile vile kwenye sekta ya elimu tumeweka jiwe la msingi kwenye shule ya maandalizi au skuli ya maandalizi pale Tasani Makunduchi, na huu ni mradi unaodhaminiwa na benki yetu ya NMB. Ndani ya sekta ya elimu ni washukuru sana MIF. MIF ni Mwanamke Initiative Foundation ambayo mwenyekiti wake ni Mheshimiwa Wanu Hafidh na mkurugenzi wake ni ndugu yetu Sabra Mohamed Ali. Sasa MIF kwa kushirikiana na washirika wao Equity Foundation, Vodacom Foundation, UCSAF wamefanya makubwa kwenye elimu. Kama alivyosema mwenyekiti hapa, wamedhamiria kuondosha zero ndani ya mkoa huu hasa kwa matokeo ya kidato cha 4, na kwa mwaka huu Wamefanikiwa vizuri. Sasa katika jitihada za kuondosha zero, MIF wameweza kutoa mafunzo kwa kushirikiana na Equity Foundation, kutoa mafunzo kwa walimu mbalimbali 754 ndani ya mkoa huu, walimu wa sayansi na walimu wa masomo mengine ambao nao wanasimamia vyema mashule yao au maskuli yao, na ndio tumepata matokeo mazuri mwaka huu. Lakini MIF hao hao wanashughulika kuweka makambi ya wanafunzi na wanatoa msaada kwa makambi, vyakula, magodoro na kila kinachohitajika ili wanafunzi wakae kambi, wapate wasaa mzuri wa kupitia mitihani iliyopita, wajitayarishe vyema na mitihani na wafanye mitihani yao vizuri. Kwa hiyo MIF kwa kushirikiana na wadau wao wamefanya vizuri. Lakini pia kuna mfuko wa UCSAF ambao umeshirikiana na MIF katika kufanya wanafunzi wa sekondari waweze kufanya mafunzo ya vitendo practicals kwa kutumia mitandao. Wameweka program ambayo wanafunzi wanaweza wakafanya practicals za biolojia, kemia na fizikia kwa kutumia kompyuta zao na kutumia mitandao, na wanafunzi hawa kupata elimu nzuri ya vitendo. Lakini pamoja nao Vodacom Foundation wamefunga mfumo wa e-learning ambao utawasaidia wanafunzi, lakini pia utasaidia wanafunzi walimu wao kujikumbusha yale ambayo wanatakiwa wafanye kwa program mbalimbali zilizomo katika mfumo huo. Kwenye sekta ya afya tumezindua kituo cha afya kipya kilichojengwa na wafadhili wetu kutoka Oman pale Dimbani, lakini pamoja na kituo kile Vodacom Foundation wamefunga mfumo wa M-Mama. Mfumo wa M-Mama na kile kituo kilichojengwa ni kituo cha afya ya mama na mtoto, na wamama zetu kule watajifungulia kwenye kituo kile, na tumefunga mfumo wa M-Mama kwa wale ambao watapata matatizo wakati wa kujifungua waweze kuharakishwa haraka kwenye hospitali kubwa. Lakini pia tumeweka gari la kuwasaidia wakina mama wale. Kwa upande wa Mkunguni tumeweka jiwe la msingi, na hili limewekwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi, tunamshukuru sana, kwenye hospitali maalum Community Hospital, hospitali ya wananchi pale Kizimkazi Mkunguni, ambayo kwa sehemu itafadhiliwa na NBC, lakini na wafadhili wengine ambao wanaendelea kujitokeza. Vile vile Kizimkazi kuna ujenzi wa soko kubwa na zuri ambalo linadhaminiwa au kufadhiliwa na benki yetu ya CRDB. Tumezindua mradi wa maji ambao kwa miaka kadhaa kijiji chetu Kizimkazi eneo lote kulikuwa kuna matatizo ya maji, kwengine yanapatikana, kwengine hayapatikani, lakini kwa kushirikiana na ZAWA na DAWASA tumeweza kuondosha tatizo la maji. DAWASA wameleta utaalamu, tumeweza kuondosha tatizo la maji, na bado mradi unaendelea kwa sababu panatakiwa kujengwa tangi kubwa. Basi mradi unaendelea, lakini tayari maji yameanza kutumika kwa wananchi wa eneo lile. Kwa upande wa utalii, sekta ya utalii, tumezindua hoteli kubwa nzuri ya nyota 5 inayoitwa Kwanza Hotel ambayo ina ajira zaidi ya vijana 300 wa pale kijijini, wa nje ya kijiji, wa kutoka Tanzania bara, wote wako pale, na Kizimkazi sasa inang'ara kwa mahoteli. Sababu mbali ya hii kuna hoteli inaitwa Milia na yenyewe ya nyota 5 iko pale karibu karibu. Kwa hiyo tunaendelea. Anishukuru sana pia tumezindua mabenki mawili. NMB wamezindua tawi lao hapa Paje, lakini na benki ya watu wa Zanzibar wamezindua pia tawi lao hapa Paje. Nimezindua jana, na benki zote zimezinduliwa tu tayari zimeshapata wateja wa kutosha. Na habari njema ni kwamba hata mimi ni mteja kwenye tawi la NMB hapa Paje, lakini sijafungua akaunti PBZ na nakuja kufungulia hapa hapa Paje. Kwa hiyo nami ni mteja pia kwenye hayo. Ndugu zangu, tumeweka jiwe la msingi kwenye kiwanja cha kucheza watoto pale Kizimkazi ambacho mdhamini wake ni Camel Oil. Ni kiwanja kitakachochukua watoto kama 400 hivi Kitakuwa na mambo yote ya kufurahisha watoto humo ndani, na sherehe za mwakani inshallah tutakuja kuzindua yale yote ambayo yamewekewa jiwe la msingi. Katika tamasha hili ndugu zangu, kulikuwa na maonyesho ambayo yamewashirikisha wajasiriamali wa mkoa huu wa Kusini, lakini pia nimeona banda la Masai Culture liko hapa, utamaduni wa Kimasai. Nimepita na nikapata zawadi za Kimasai. Lakini pia taasisi mbalimbali za serikali ziko hapa, mabenki yako pale yana kwenye mabanda ya maonyesho kutafuta wateja, na taarifa nilizonazo ni kwamba wamefanikiwa vyema kutoa elimu, lakini kupata pia wateja. Kwenye maonyesho haya nawashukuru sana Wizara ya Maliasili na Utalii, lakini kwa umahususi TAWA, kwa sababu kwa mara ya kwanza jamaa zangu hawa wa Kusini Unguja wamemuona simba live. Wamezoea kumuona simba kwenye TV na kwenye picha. Mara hii wameona simba jike, wameona simba dume live, wako pale nyuma. Lakini wamemuona chui yuko pale, wameona fisi yuko pale, pia wameona zebra yuko pale kwenye maonyesho. TAWA na washukuru sana sana sana, mmetusaidia kutufungua macho wana Kusini. Kama nilivyosema, kuna wajasiriamali mbalimbali kutoka kwenye mkoa wako pia pale. Ndugu zangu, katika shughuli za jamii, MIF pia iliungana na ASAS katika kuboresha lishe mashuleni, lakini pia kuwatembelea wagonjwa mahospitalini na kutoa zawadi kadhaa. Kwa hiyo MIF na ASAS tunawashukuru sana kwenye hili pia. Katika miradi mingine iliyotajwa, labda niseme kabla sijaingia miradi mingine tunayoitarajia, resi za ngalawa kwa mwaka huu, mabadiliko ya tabia nchi hayaachi pahali popote, yanaathiri kila kitu. Kwa kawaida resi za ngalawa huwa zinafadhiliwa na CRDB, na mwaka jana wamefanya kazi nzuri sana kwa washindi na wengi. Ndio siku ambayo ulikuja upepo mwingi sana, mvua nyingi sana, resi zikashindwa kufanyika, lakini wamesema watapanga siku muwafaka waweze kuendelea na hilo. Katika shughuli zetu mwaka huu tumeweza pia kusaidia jeshi la polisi, kwa sababu jinsi mkoa unavyokuwa, wilaya inavyokuwa, wageni wanavyoingia, wenyeji wanavyozaliana na pirika za kibinadamu zinakuwa. Sasa tumefungua vituo vya polisi pale Kizimkazi, lakini tuna kituo cha siku nyingi pale Makunduchi. Tulichofanya ni kuwawezesha vitendea kazi, tumekabidhi magari kwa ajili ya Makunduchi na Kizimkazi, na tutaendelea kuwaunga mkono ili waweze kufanya kazi zao vizuri. Lakini kituo chengine kiko hapa Paje. Kwa mwaka huu hatukukigusa kwa sababu kamishna aliniambia wamepata gari jipya hivi karibuni, kwa hiyo tunaweza tukawagusa mwakani. Ndugu zangu, katika miradi tunayoitegemea, imesemwa hapa jana, wadau walijitokeza na kusema, na leo mdau mmoja amezungumzia akademi ya michezo pale Kizimkazi na kutuahidi kwamba mwakani shughuli hii itafanyika pale kwenye akademi ya michezo. Tunawashukuru sana. Lakini pamoja nao ubalozi wa Japan kwa mara ya kwanza wanatusaidia pale Kizimkazi kuwa na skuli ya ghorofa. Kwa kusini ni skuli, ukiacha Hasnu Makame na pale Makunduchi, wanakwenda kutuongezea tena katika ngazi ya msingi skuli ya ghorofa itajengwa pale Kizimkazi. Sasa ndugu zangu, nishukuru sana wadau wote hawa na wengine wanaojitokeza katika kuliunga mkono tamasha hili. Niwashukuru sana, kwani ile dhamira tuliyokusudia kwenye tamasha hili kuleta maendeleo kwenye wilaya na mkoa wetu inakwenda kutimia pole pole. Ndugu zangu, pamoja na mafanikio tuliyoyapata, nafahamu kuna changamoto kadhaa ndogo ndogo ambazo tunaendelea kuzifanyia kazi. Wito wangu ni kwa wadau wengine wengi wa maendeleo, tushirikiane katika kuzipunguza au kuondosha changamoto hizo. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, kama mnavyojua, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumeibua mradi unaoitwa Jenga Kesho Bora kwa Vijana, yani Building a Better Tomorrow. Sasa mradi huu hautaishia kule Tanzania bara, lakini ni mradi wa Tanzania nzima. Sasa hapa kusini mmeona vijana wengi wamepita hapa na fursa nyingi zipo. Kuna bahari mbali ya utalii na uvuvi, lakini vijana hawa wanaweza wakafanya shughuli nyingi ndani ya bahari na tukaweza kuwajengea kesho yao iliyo bora. Wito wangu kwa wadau wa maendeleo, tushirikiane ili kutengeneza ajira za vijana mliowaona wanapita hapa. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, kabla ya kuhitimisha, nichukue fursa hii kuwashukuru wananchi kwa kuendelea kudumisha amani na utulivu uliopo hapa nchini na kuwataka kuendelea kufanya kazi kwa bidii ili kufanikisha vyema harakati za kuleta maendeleo ya uchumi kwa maslahi ya jamii na taifa kwa ujumla. Aidha, nipende kuchukua fursa hii kuwataka wananchi wote kushirikiana kikamilifu au kushiriki kikamilifu katika kutoa maoni kwa ajili ya maandalizi ya dira ya maendeleo ya taifa letu ya mwaka 2050. Kama mnavyoelewa, dira yetu ya maendeleo inaishia mwaka 2025, na sasa Wizara ya Mipango na Uwekezaji wakishirikiana na Wizara ya Fedha wameanza maandalizi ya dira ya 2050 ambayo tumeanza kuchukua maoni ya wananchi. Kwa niwaombe sana wananchi shiriki kamilifu katika kufanya hivyo, kutoa maoni yenu. Kwa sasa serikali inaendelea kukusanya maoni kwa mikoa hadi shehia ili kupata dira jumuishi yenye kukidhi mahitaji ya taifa katika kipindi cha miaka 25 ijayo. Mwisho kabisa, ndugu zangu, nirejee tena kutoa shukrani za dhati kwa taasisi zote zilizochangia kwa njia moja au nyingine kufanikisha tamasha hili kwa namna jinsi lilivyofana na jinsi lilivyoendeshwa kwa wiki nzima. Nishukuru mdhamini mkuu wa tamasha hili, Benki ya Watu wa Zanzibar, kwa mwaka huu. Sasa najua katika mkutano wenu mtakwenda kuamua nani anakuwa mdhamini mkuu mwakani. Hamkupata fursa ya kumtaja hapa, lakini nadhani mtakwenda kujipanga muone ni nani atakuwa mdhamini mkuu mwakani. Lakini kwa mwaka huu PBZ mmefanya kazi nzuri sana kama walivyofanya wadhamini waliowatangulia. Lakini jinsi tamasha linavyokuwa ndivyo gharama zinavyoongezeka, na tunawashukuru sana Benki ya Watu wa Zanzibar. Lakini tunazishukuru pia benki ambazo tumeanza nao tangu hatua ya kwanza, CRDB, NBC, NMB. Hawa ni wadhamini toka tumeanza tamasha hadi leo, na wameahidi pale kwamba wataendelea kutudhamini. Aidha, nazishukuru sana benki zilizojitokeza mwaka huu, Azania Bank, TIB, TADB, zote nazishukuru kwa ushiriki na ahadi zenu katika kuchangia kwenye tamasha hili. Vile vile nashukuru mashirika kadhaa ambayo yamejitokeza, Vodacom Tanzania, MIC Tanzania PLC, CBM International, Dowei Care Technology, ASAS, Sunda Tanzania Limited, Ubalozi wa Japani na taasisi zote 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 nyingine zilizoshiriki na kusaidia kufanikiwa kwa tamasha hili. Shukrani zangu pia ni kwa vikundi mbalimbali vya burudani na wasanii kadhaa kwa kulipamba tamasha hili na kufanya uwanja huu usiwe kimya bali uchangamke kwa burudani tulizokuwa tukizipata. Kwa kweli nawashukuru sana, tamasha limefana sana. Baada ya kusema hayo, sasa natamka rasmi kwamba tamasha la Kizimkazi Kwa mwaka 2023 sasa limefungwa rasmi. Na Mwenyezi Mungu atubariki sote. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana sana kwa kunisikiliza.
Asante Mheshimiwa Rais, naomba usiondoke katika eneo hilo kwa heshima na taadhima. Naomba usiondoke Mheshimiwa Rais, tunakuomba. Mheshimiwa Rais, tunakuomba utuzindulie taasisi yetu ya vijana ya nguvu kazi ya Kizimkazi, na baadaye vijana hawa watukukabidhi zawadi wewe Mheshimiwa Rais. Na muomba binti Nadra Mkadam, makamu mwenyekiti wa vijana nguvu kazi Kizimbani, usogee na kile kikapu. Usogee na kikapu kile ambacho ninaye hapa katibu mtendaji Abu Sufiani atakuwa anatoa maelezo mafupi juu ya kinachoendelea. Abu, karibu kama una lolote, washa hapo. Naam, tuambie kikapu hicho.
Tanzania oye! Dkt. Samia Suluhu safi! Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, hicho ni kikapu chenye vitu ndani yake ambavyo vinaashiria ufunguzi wa taasisi ya Vijana Nguvu Kazi. Vijana Nguvu Kazi oye!
Haya, sasa ni zawadi au inaanza tuzo? Kuna tuzo na zawadi. Naam, tuzo sasa inafuata. Makamu mwenyekiti, endelea.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, Vijana Nguvu Kazi tumekutunuku tunzo ya heshima katika masuala ya uwekezaji, amani na utawala bora. Tunzo hii tunakukabidhi kama sisi ni wanao katika ufanisi wa kazi katika kujenga taifa hili. Kazi iendelee.
Asante, makofi tena mengi na vigelegele. Sasa linakuja jahazi. Makamu mwenyekiti, endelea.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, tumeamua kutunuku zawadi ya asili ukiwa kama nahodha wa taifa hili, na hatuna wasiwasi wa Tanzania na tunaamini tuko salama. Kazi iendelee.
Haya, MV kazi iendelee hiyo. Makofi tena mengi na vigelegele. Naam, la mwisho makamu mwenyekiti.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, sisi Vijana Nguvu Kazi ni vijana wa Kitanzania. Tunakuahidi Watanzania ni wamoja, Tanzania ni moja, na katu hatutagawika, tutaendelea kuwa taifa moja katika kupigania maslahi ya taifa. Tanzania oye!
Oye, jamani, makofi mengi na vigelegele. Mheshimiwa Rais, sasa naomba kwa heshima na taadhima uteremke kwa ajili ya picha moja tu pamoja na kamati ya tamasha hili la Kizimkazi. Tamasha la Kizimkazi. Wale wanakamati wa tamasha, kwa heshima na taadhima wote tuje hapa chini kupiga picha na Mheshimiwa Rais. Wanakamati wa tamasha ambao mnajijua mmefanya kazi kubwa. Katika picha hii Bwana Magoti na Mama Felista msikosekane, mmefanya kazi kubwa sana. Kiongozi Magoti na kiongozi Bi Felista msikosekane katika picha hii. Mimi nilishangaa mkuu wa mkoa, kwani haumo kwenye kamati? Yengefanikiwa vipi bila kuwa na msimamizi wa kamati ya ulinzi na usalama? Kamati ya Kizimkazi. Sasa wengine wote tutulie, tusitoke, tutulie. Kuna utaratibu maalum, tutulie kabisa. Hata Mheshimiwa Rais anapoondoka na meza kuu, wengine wote tutulie. Tusubiri kwanza, kamati haijatimia, kuna wajumbe hao wanakuja. Naam. Wakati picha inapigwa, si tuwapongeze wanakamati kwa makofi mengi. Haya mambo yamekuwa kwa sababu ya kamati hii. Kamati oye! Kamati oye! Tuwapongeze ili tamasha lijalo liwe kubwa zaidi.
Haya, asanteni, asanteni. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunakushukuru na sasa tunakuruhusu uendelee na majukumu mengine ya ujenzi wa taifa letu. DJ, tumsindikize Mheshimiwa Rais. Watu wengine wote tukae, wengine wote tukae. Wengine wote tukae, tutapata maelekezo.